Ombi letu kama Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea, tunaomba wakulima wote muweze kujisajili kwenye mfumo ili uweze kunufaika na mbolea za ruzuku sambamba na kunufaika na mbegu. Ifahamike kwamba serikali inatoa ruzuku ya mbegu na inatoa ruzuku ya mbolea. Kwa hiyo ili uweze kunufaika na hivyo vitu vyote viwili kwa pamoja, ni lazima uwe umesajiliwa. Lakini pia ifahamike kwamba zoezi la usajili ni endelevu, asitokee mtu yoyote akasema usajili umekoma. Afisa yoyote asikwambie kuna usajili, muda wa usajili umeisha. Hapana, muda wa usajili ni endelevu, na serikali kupitia Wizara ya Kilimo imetoa vishikwambi kwa maafisa kilimo ili kuhakikisha huduma hiyo inapatikana kwa wakati. Zoezi pia la kuhuisha taarifa. Tunapozungumza kuhuisha taarifa tuna maana ya nini? Tunamaanisha kuna mkulima mwaka jana amelima eka 5 na amesajili eka 5, lakini mwaka huu anataka kulima eka 10 ama anataka kulima eka 20, 30. Unaruhusiwa kwenda kuhuisha taarifa zako ili uweze kupata pembejeo zinazoendana na uhitaji wa eneo lako. Kwa hiyo na hilo zoezi linaendelea. Lakini kuna mtu kapoteza namba ya simu. Ifahamike, ili uweze kununua mbolea ama mbegu, kuna neno la siri unalipokea kwenye simu yako. Sasa ili iweze kumfanya wakala yule akamilishe muamala wa hiyo mbolea yako. Usipopata hiyo message, maana yake muamala uweze kufanya nini? Kukamilika. Kwa hiyo kuna uwezo ukawa namba ya simu umepoteza, namba yako ya ruzuku umeisahau. Umeelewana? Hivyo vyote vinafanyika kupitia ofisi ya kata, kupitia kwa maafisa ugani, ama kupitia ofisi ya afisa kilimo wilaya, ama kupitia ofisi yetu kama Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea.